Billy Mwangi na Gideon Kibet almaarufu Kibet Bull miongoni mwa vijana walioripotiwa kutekwa nyara walikuwa wameandamana na wanaharakati wa kutetea haki kuandikisha taarifa kwa idara ya DCI. Walihoji kuwa huenda nchi ikatumbukia katika machafuko iwapo visa vya utekaji nyara vinavyoendelea havitakomeshwa.
Abductions or the enforced disappearances of these young men. In many cases, as we say, from 2 to 3 weeks, they have been away from their families. They have been held incommunicado. As you have known and you've heard in the press, many of them were blindfolded for large periods of time. They were subjected to cruel and inhuman punishment. All of these are crimes under our laws and under international law.
Tume ya KNCHR inasema Wakenya 25 bado hawajulikani waliko kuanzia Juni mwaka jana, huku ikirekodi jumla ya visa 85 vya utekaji nyara. Huku visa vya utekaji nyara vikiendelea kuripotiwa, macho yote sasa yameelekezwa kwa serikali kuona iwapo washukiwa wa utekaji nyara watatiwa mbaroni na kuchukuliwa hatua za kisheria. Catherine Imoroget kutoka makao makuu ya DCI Nairobi.
Wakati huo huo, familia ya Steve Mbisi.